Jemadari Meshake Radi wa mvuma ya MRPDP Ade Miloge wa Unité Spéciale. Détermination yetu sisi wazalendo tuko na détermination moya, la mort ou la patrie, la patrie ou la mort. Tutakufa kwa ajili ya udongo. Nataka omba masociété civile zote zenye ziko mu ville ya Uvira niwaulize, eske hamureconnaître kweli? Hamureconnaître effort ya wazalendo? Kazi wazalendo waliofanya hapa Uvira hamuireconnaître? Tulipoteza watoto na watoto wakaacha mafamilia juu ya kupigania Uvira. Meo leo wewe unasimama imara kusema uoneshe soutien yako kwa wazalendo, unachukia ule mwana anaonesha soutien kwa wazalendo. Kusema utoshe remerciement kwa wazalendo, unaanza wagandamiza wazalendo. Na ulikala hapa Uvira sur grâce ya wazalendo. Ulikala hapa Uvira na amani. Mtu mwenye aliyekufanya ikale hapa Uvira mwaka yote ni mzalendo. Mtu mwenye alikuwa anapigana ni mzalendo. Hapa kwenye ennemi aliprogresse hapa kuingia hapa depuis mwezi wa pili mu 2025 mpaka mwezi wa 12 ennemi anakuya ingia hapa, tulikuwa tunapambana kwa juu ya nini? Wewe société civile wa ndugu zangu kina Mafikiri Mashemango na wengine, muko mnini? Mzalendo ni raia wa Uvira, mzalendo ni mkaaji wa Uvira, mzalendo ni mtoto wa Uvira mwenye alisimama sur appel ya chef de l'État yenye alisema debout. Tena sio chef de l'État ye peke, chef de l'État ni mzalendo wa kwanza, baba yetu anatureconnaître bien. Drapeau ya Congo inasema nini? Kwa nini hamfuati maneno yenye drapeau ya Congo inanena? Drapeau ya Congo yo peke nasema debout Congolais pour le sol. Debout Congolais pour le sol. Drapeau ya Congo yo peke, mshanje drapeau. Drapeau nasema tusimame Wakongomani tupiganie budongo. Kwa nini hamtaki kusoutenir mtu mwana simama kupigania budongo? Kwa nini hamtaki kusoutenir mzalendo mwana simama kupigania budongo? Juu naona ka amani ka 3 jours hauko na reconnaître kama mumilima kule tu tunapigana, hauko na reconnaître kama adui ni sie ndio tulikuwa tunampiga. Wewe naona ka amani tu naanza sema ase mzalendo ule mtu hatumtaki. Vraiment mjikosee sana na mjishaurie sana. Kama uko société civile, penda kwanza raia yako ya Uvira yenyewe ilijitolea kukufa juu ya mwingine. Penda kwanza udongo. Kama uko chef de quartier, kama uko maire de la ville, kama uko ministre wa province, penda kwanza ule mtu aliyesimama kupigana. Juu wewe uitwe ministre, juu wewe uitwe maire de la ville, ule mwenye alijitolea kwanza kufa juu ya budongo, kuwa kwanza reconnaissant. Mpigie saluti, coup de chapeau, juu alijitolea kupigania udongo. Maana ya mzalendo ni nini? Na wewe ni na wewe kila mtu ni mzalendo. Mwana penda yeyote ule mwingine ni mzalendo. Soutenir ule mwenye alikubali kukufa tukapoteza watoto na watoto juu ya kupigania Uvira kuwa Uvira. Kama Kongo haikuweza anguka, wenyewe waligandisha adui hapa Makobola, wenyewe waligandisha adui Katogota ni mzalendo. Kama hautasoutenir mzalendo, haujui wenyewe uko amo. Kama hautasoutenir mzalendo, haujui wenyewe uko amo. Ila kazi tuliyoifanya kuna wenyewe wanaireconnaître. Niko na shangala mwinchi zingine wakisikia mzalendo wanasema vraiment ule mtu mzalendo anakubali kushinda njala, kupigana iko njala, lakini adéfendre mwingine. Ule mtu ni wa kupigia coup de chapeau. Lakini nashangala wamoya mko mnasoutenir wazalendo. Wamoya mnaanza menacer maire de la ville ajwe. Mko mna menacer kunini? Mtu mwenye tulirésister naye mwaka mzima hapa na peuple yote ya Uvira, tukarésister mwaka mzima kufranga yake iko nalisha wazalendo, iko nauzia wazalendo dawa, iko na tu soutenir kumafro zote kuma. Mimi nilienda Kageregere sept fois. Mwenye alikuwa ananiuzia sake ya bunga niende nayo Kageregere kumavita ni maire de la ville. Madawa ni yeye, mboga ni yeye, lakini wengine leo mnaanza msema mbaya, amu reconnaître tena kazi aliyofanya. Asante na usikivu mwema kwa wote, lakini tukue vigilant na tukue ba reconnaissant. Asante.
Biana betu ba mingi, en plupart babiana, même si kuna banamuke nao pia wanatoka mungini. Babiana ba mingi leo beko banakimbia mungini sababu ya maatrocités ya ngambo zote, juu babiana beko upande ya kule kuba rebelles banasumbuliwa, babiana beko upande ya bandugu zetu wazalendo nao wanasumbuliwa. Alors là les jeunes sont obligés kuhama mungini baende ma province zingine, na même banamuke na bangani na nguvu ko benye bako natoka surtout les femmes célibataires, les femmes vivantes seules, hein, les mères célibataires, be mnaitaka sasa ba fille mère, beko banatoka, les mères célibataires banatoka banaenda fasi ingine kwenda tafuta maisha. Et vous ne pouvez pas vous imaginer wandugu magumu, wandugu ambao wako Tanganyika, wako Lualaba, wako Haut-Katanga, wako Lomami, wako Maniema, wako Ituri, Tshopo, wako Haut-Uele, wako Mubazuele même, hein, Mubazuele bako banapitia. On n'en parle pas, bako Uganda, bako Burundi mumaka ya ba réfugiés, benye bako Uvira, magumu beko banapata ukisikia hauwezi meza bugali. Na usiwaze wale wandugu beko banaenda kule, banaenda ikala, beko wanafanya kazi yenye tunaitaka fucking job, njo tu apate $1 ya kutumia jamaa yake Bukavu, Walungu, fasi fulani, Nyangezi, Kamanyola, pour faire vivre cette famille. Uko nasikia mtu yuko anatumika peut-être kazi ya usiku mzima au kazi ya mchana mzima, iko anaingia mshimo moyo kiona, unasema eske mtu anaingia humo na anatoka. Wengine wako nagusa maasidi, wako natumika makazi mwa za nguvu. D'autres sont des machinistes, iko ku moteur yenye iko namtikisa moyo, on ne sait pas kama ataendelea kuishi. Tous ces aspects sasa tuko tunaziangalia, tunazipenya, maisha iko nguvu. Et au-delà ya ile wandugu, wale wandugu wanafungwa kila wakati kiholela. Il suffit tu kuona tu carte d'électeur ni ya Sud Kivu anafungiwa, carte d'électeur ya Sud Kivu anafungiwa. Mwezi ya kwanza mpaka hii mwezi ya sita tulihesabia plus de 1057 cas des arrestations arbitraires. Watu wanafungiwa, tuite huku tuite kule, bamfungule, afanye juma moja anafungiwa, afanye juma mbili, afanye 9 jours, 10 jours, mwingine afanye 45 jours. Kuko benye balifanya 73 jours banafungiwa. Kuko benye banafungiwa Kisangani mpaka saa hii, jana tulibishindamo ku niveau ya état major général Kisangani kule bashaanza anguke ko machawa, ha? Banaanza anguke ko machawa parce que hinguo himoya on nous renseigne que banakulunywaka kopo ya bui kila siku asubuhi, kopo ya bui. Donc kopo ya bui mnaikunywa batu tatu, vous avez trois, deux jours, deux, toute une journée. Bandugu yetu banateseka sana sana tena sana. Voilà les problèmes que nous devons partager au mwandugu na kuziorienter. On a saisi la présidence, nilifanya kibarua, niliandikia rais, niliandikia badéputés, caucus ya badéputés, niliandikia Assemblée nationale na Sénat kusudi wakamate décision ya kusécuriser population ya Sud Kivu. Voilà la situation. Abo bantu bali bene wiru beko pamoja na sisi, mais banaenda huku na kule pour la survie, kisha banaenda kusumbuka vile. C'est ça le problème qui nous tient à cœur. Hapana ma information zenye mimi naita za burebure, excusez-moi le terme, tutazipata magroupe zingine zote, itatusaidia kuona magumu yenye population inapitia na kufikisha malalamiko kwa kiango fulani, kwa kusudi tupate solution yenye iko durable kwa population. Wandugu wa Kalehe wanasumbuka, wandugu wa Idjwi, wa Kabare wanasumbuka. Ne pensez pas que tuko na wakati yote ya kwenda na angalia magroupe kusoma soma vitu tu yenye haitusaidie kwa kitu chochote. Nous avons la priorité d'abord de sauver les vies de nos frères. Magumu ya ndugu zetu benye bako Bukavu, on n'en parle pas. Magumu watu wanapitia leo, non seulement rébellion na basumbua, mais aussi taxe wanawasoumettre kuma taxe zenye zinawagandamiza lote. Comment vous pouvez expliquer que boutique usikie kwa inailipia kila semaine, usikie tout cet argent va où, fait quoi? Mais hatuko pale sababu haiko wakati ya kuuliza où va l'argent qu'on collecte. Na waza itatusaidia wa ndugu zetu.
Secteur ya Rwenzori. Tunasalimu wakazi wote wa Talinga, Beni Mbau, Bashu, Batangi, Bamate, Bapere. Tunasalimia Baswa, tunasalimia wakazi wote wa Kirumba, Kaina, Kanyabayonga. Tunaona pia Butembo, Beni ville, Ville d'Oicha, upande wa Kasindi, kote zote za makantini kule kote Manguredjipa, Midede, Gerumbe, upande wa huku kama Makiki, Chavinyonge, Lunyasenge, Bukununu. Tunaona kote ya Kasugho injini yetu. Tunasema asante kwa kila mtu anayepigania lutte yetu ya anti-balkanisation, lutte yetu ya paix, sécurité, développement. Kwa kuanja, mi naambia wanabunge wetu kama vacances parlementaire lianja le 15 juin, Leo tuko le 20, 28, 27 juin, voilà. Ça fait 10 jours presque depuis vacances ilianja. Population iliwapatia kura, iliwapatia vote, hayombe diversion kutereza ku objectif yenu. Tuko na madéfis zetu, tunakosa maji ya kunywa. Jua ilikuwa makali kotea kwetu, tulikosa maji, masources zilikuwa na zinakauka, problème ya maji. Mkikia na malogique ya maforage, tubatupia maua. Mkikia na malogique ya vous voyez, Régie des eaux a des problèmes pour atteindre l'objectif. Ah, ile hatupendi. SNEL, population on a besoin 1, sécurité; 2, l'eau; 3, santé; 4, et comme électricité; 5, les infrastructures; 6, et ma espace de loisirs; 7, éducation dans des infrastructures décentes. Ile njo kwanza base ya débat yenu. Musikie kule, voilà la loi référendaire, vous voyez la constitution. Peuple hayombe vile, bakubwa yangu, bandugu yangu, mukuye na mushangalia kwanza ile logique ya peuple. Nzuko demi yake nashiki na peuple. Voilà ce que le peuple dit. Sababu nakia kule na maluingi yenu binakuwa epe compliqué, bakubwa yangu, wazee yetu, wanabunge. Tuangalia ile aspect kwanza. Mukuye tunabasikiliza mu maconférence, mu maexposé, mu madébat. Musikie mu mamitingi, mnapenda tutobole, sie tuko na Kinshasa. Ah, peuple shaka choka kubile vituruturu vile, hapana. Peuple haiko tena kule, hapana. Ça c'est par rapport à nos élus. Tunawapenda sana, karibu kwetu, tuliwapatia kura. Mkuye tuongee sasa, sie comme peuple na nyinyi comme wa élus wetu. Par rapport na combat yangu muji ya Butembo, nilianja opération ville propre. Mutaona partout niko natia makaratasi ya vert parce que il faut l'environnement vert, il faut l'environnement, il faut aimer l'environnement. Niko naandika partout Butembo ville propre, ensemble pour un environnement sain. Chaque déchet ramassé est un geste d'amour pour notre ville. Refusons l'insalubrité, tulinde mazingira. Sitatupa ovyo ovyo caoutchouc, flacon, papier, majani. Sitatupa uchafu ndani ya caniveau. Nitafagia kila asubuhi kwenye kazi yangu. Nitalinda usafi wa masomo, stade de football, kanisa, rond-point, restaurant, parking. Nzuko de Mihaki 09 94 22 98 01. Utaona ile message presque partout, tunaitapanya. Sur ce, mimi nashukuru sana journaliste Lukambo Gisle Kasereka inatuaccompagner mu sensibilisation yetu. Tunatupia maua Kings Kioma Radio Liberté, tunatupia maua Denise Kialwahi amekamata kitu au sérieux, journaliste. Tunatupia maua tout le monde qui nous encourage kui numéro yetu 09 94 22 98 01. Tunaambia mutualité des jeunes, ceux qui se réunissent chaque dimanche mu ma cellule. Butembo tuko na 289 cellules, tuko na 28 quartiers, 4 communes, ville ya Butembo. Ata kila mutu wa mutualité président akiambia bajeunes yake tufagie kwanza barabara za mu cellule yetu, maroute principale, Butembo napasha takata. Turamase à Butembo ya 1200 mutualités des jeunes à Butembo. Kama ukimultiplier par 30 membres, c'est presque 30 000 jeunes qui se réunissent chaque dimanche. Rubrique numéro 1, savoir vivre. 2, développement. 3, comment kutandika kitanda. 4, kama sisi. C'est bien mes enfants, mes amis, mes frères, mais tuangalie aussi comment booster le développement de chez nous. Si ces 30 000 jeunes pouvaient même ramasser des flacons dans la ville, ramasser des sachets dans la ville, Butembo tafana ma grande ville za Afrique centrale. Donc tukamate vitu au sérieux. Je vous aime tous. Je salue tout le monde qui aime le développement. Na ikiwa unafurahia hii initiative ya Nzuko ya ville propre, unapashwa ni contacter toujours inbox. Sont nombreux comme Mubuwe de Bukonderia qui m'a encouragé de sa manière. On doit apprécier ça. Tutupie maua vitu vya mzuri. Je salue en passant aussi entreprise Kimenzo Prince pale Kiawiri iko natufanyizia kazi rahisi sana. Kwa mwisho, naomba Mungu abariki mon grand conseiller Isaac Mutanga, c'est grand conseiller. Tumesema na tumesikika.